Hapa tuko sehemu inaitwa Kirando, na hapa kama mnavyoona shughuli za maisha zinaendelea, wananchi wanaosafiri, lakini pia mnaweza mkaona mizigo inayokwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini unaweza ukaona kule kwamba ni bandari na unaweza ukaona wavuvi wanatoka kwenye shughuli za uvuvi. Kwa hiyo kuna maingiliano makubwa sana baina ya wananchi wa Tanzania na wale wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hivyo nimekuja hapa na meneja wa bandari Ziwa Tanganyika kwa ajili ya kuendelea kutoa wito na kuhamasisha wananchi wa hapa Kirando kwamba hapa hakuna bandari rasmi. Bandari rasmi ambayo inatambulika na serikali ni bandari ya Kipili. Mamlaka ya bandari wamefanya kazi kubwa, imerekebishwa bandari ya Kipili, kuna gati mzuri, kuna kina kirefu, meli ya kila aina inaweza kuweka nanga pale, hata MV Liemba inaweka nanga pale. Kwa hivyo mamlaka bandari imetengeneza barabara ya kisasa pale. Kwa hiyo hakuna haja ya wananchi wanaosafirisha mizigo yao kwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutumia eneo hili, kwa sababu hapa hakuna maafisa wa kutosha wa mamlaka ya forodha, lakini maafisa wa mamlaka ya bandari. Kwa hiyo bandari yote na usafirishaji wa mizigo yote mikubwa ni lazima tutumie bandari yetu ya Kipili, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutakuwa tunaziinua bandari zetu, lakini pia lengo la kuanzisha kwa bandari hizi rasmi itakuwa linafikiwa. Lakini tatu, serikali itakuwa inakusanya mapato yake kihalali, kwa sababu maeneo yale kuna maafisa TRA, maeneo yale kuna maafisa wa bandari, lakini pia hata halmashauri inaweza ikapata gawio lake baada ya kuona mzigo unaotoka pale ni kiasi gani. Kwa hivyo wizi na upotevu wa fedha hautakuwepo. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba tutakuja rasmi na hawa wasafirishaji wadogo wadogo wanafahamu, na ndio maana hata leo tumekuja hapa, umeona wametoweka kiaina, kwa sababu wanafahamu kwamba hapa hakuna bandari. Bandari rasmi ya usafirishaji wa mizigo ni Kipili. Kwa hivyo serikali itashirikiana na mamlaka ya bandari kufanya operation kwenye maeneo yote ya bandari bubu hapa Kirando na Mansi, Mwampembe mpaka huko maeneo mengine ya Mkinga, Kalungu, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutakuwa tunaihakikishia serikali kukusanya mapato kwa wakati na kuweza kuifanya serikali yetu kuwa na nguvu za kiuchumi za kuhudumia maendeleo ya nchi yetu.